Atakayewapiga Wayebusi na apande kwenye mfereji wa maji na kuwapiga viwete na hao vipofu ambao roho yake Daudi inawachukia. Kwa sababu hii watu husema, wako vipofu na viwete hawawezi kuingia nyumbani. Tuombe. Baba wa mbinguni, useme nasi kupitia fungu hili, kile unachotaka tukielewe kwa ajili ya kufanya mambo makubwa maishani kwa neema yako na uwezo wako. Kwa jina la Yesu, amina. Fungu limesema, nalirudia, naye Daudi alisema siku hiyo, yeye atakayewapiga Wayebusi na apande kwenye mfereji wa maji na kuwapiga viwete na hao vipofu ambao roho yake Daudi inawachukia. Kwa sababu hii watu hunena, wako vipofu na viwete hawawezi kuingia nyumbani. Katika mafungu ya Biblia hilo ni fungu mojawapo lisiloeleweka vizuri, lakini ni fungu ambalo linatuelekeza kuanza na linatuhamasisha sisi vijana kufanya mambo makubwa maishani. Wayebusi walikuwa watu gani? Maana Daudi anasema, naye Daudi alisema siku hiyo, yeye atakayewapiga Wayebusi. Daudi anatoa mbinu ya kuwapiga Wayebusi, apande kwenye mfereji wa maji. Wayebusi ni watu gani? Wayebusi, nianze nyuma. Daudi, angalia mstari wa 4 hapo hapo, mstari wa 4 hapo hapo, Samueli wa pili 5:4 na 5, anasema Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40. Huko Hebroni alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda. Kwa hiyo Daudi alianza kutawala kwa kupiga miji na kusukuma wenyeji wake na kuwatoa kwenye maeneo. Ndipo hapo fungu linasema alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40. Huko Hebron alitawala miaka 7 na miezi 6. Sasa mpaka hapo Daudi alikuwa anatawala Hebron. Kumbuka jana tulisoma habari ya mlima Hebron. Na Daudi alipokuwa anatawala mlima kule Hebron, akatawala hiyo miaka 7 na miezi 6. Hadi hapa alikuwa hajatawala Israeli wote. Sasa alihitaji kujenga umoja wa kitaifa ili awatawale Israeli wote. Na ili awatawale Israeli wote lazima aanzishe makao makuu. Na ili aanzishe makao makuu lazima awapige Wayebusi. Na ili awapige Wayebusi lazima apande, anasema atakayeweza kuwapiga Wayebusi apande mfereji. Alafu alipotoa tangazo hiyo, alipotoa tu tangazo, jamani, atakayekuwa tayari kuwapiga Wayebusi hebu apande kwenye mfereji, watu wote waliogopa. Mtaona kwa nini waliogopa kupanda mfereji. Kila mtu akaogopa. Askari zake wote wakaogopa. Vijana wake wote wakaogopa. Walinzi wake wote wakaogopa. Israeli wote wakaogopa. Lakini Daudi akakazia siku hiyo kwamba jamani, kama mnataka tuwe na umoja, kama mnataka tutawale Israeli iwe kitu kimoja, tufanye mambo makubwa, tuwe kitu kimoja Israeli, mataifa yatuogope. Aliye tayari kuriski maisha yake apande mfereji awapige hao Wayebusi ambao mimi Daudi roho yangu inawachukia, maana hao ni viwete. Tangu siku hiyo methali ikaundwa inasema, huko nje wako viwete na vipofu hawawezi kuingia ndani. Nini maana ya maneno hayo? Alipotoa tangazo hilo wote wakaogopa. Linapotolewa tangazo la kupata A kwenye hesabu, wote wanafunzi wanaogopa. Linapotolewa tangazo la kupata division 1.7, wote wanaogopa.
Linapotolewa tangazo la kupata A chemistry, A physics, A mathematics, A geography, A saba zilizojipanga pale, wote wanaogopa. Linapotolewa tangazo la kufanya jambo la kishujaa katika shule hii ya Emau, wasichana wote wanaogopa. Linapotolewa tangazo zito linalotaka kwamba mtakapomaliza shule hapa mwende mfanye mambo mazito, wavulana wote wanaogopa. Form 1 wote wanaogopa. Form 4 wote wanaogopa. Form 6 wote wanaogopa. Form 3 wanaogopa. Darasa la saba wanaogopa. Darasa la saba hapana. Pre-form 1 wote wanaogopa. Likatolewa tangazo zito. Walipoogopa wote, akatokea mtu mmoja. Hebu msome Nyakati wa Kwanza 11 mstari wa 6. Nyakati wa Kwanza 11 mstari wa 6. Nyakati wa Kwanza 11 mstari wa 6 panasomeka hivi: naye Daudi akasema, mtu yeyote atakaye kuwa wa kwanza kuwapiga Wayebusi, yeye atakuwa mkuu na jemedari. Naye wa kwanza aliyepanda ni Yoabu mwana wa Seruya, naye akawa mkuu. Mpeni amina Yoabu. Wote wakaogopa. Akasema, jamani, atakayekuwa wa kwanza kwenda kuwapiga Wayebusi, huyo mtu atakuwa mkuu, nitampa kuwa mkuu. Wote wakaogopa. Yoabu ndiye akajitokeza, naye akawa mkuu. Kwa hiyo napenda niwaambie, wasichana wote wakiogopa hesabu, wewe fanya, nawe utapata A kwa neema ya Bwana.
Amina.
Wavulana wote wakiogopa kusoma physics na kemia na mathematics, wewe fanya kwa bidii, utakuwa mkuu kwa neema ya Bwana.
Amina.
Ninyi form 1 na pre-form 1 wakiogopa wote kusema Kiingereza, kazana useme, utakuwa mkuu kwa neema ya Bwana. Darasa la saba, je? Nani atakuwa tayari kujitoa awe mkuu kwa neema ya Bwana? Ni wewe? Ni nani? Ni wewe.
Ni mimi.
Kujitoa kufanya mambo makubwa yasiyowezekana wengine wanaoyaogopa. Yoabu akajitoa. Nitawaambia neno hapo. Sasa Wayebusi walikuwa wanaishi wapi? Sikia. Wayebusi walikuwa wanaishi Yebusi. Walikuwa wanaishi wapi? Hebu niambie, walikuwa wanaishi wapi? Wayebusi wakiishi Yebusi, Daudi alipiga miji yote. Sasa imebaki Yebusi. Ilipobaki mji wa Yebusi, Wayebusi walikuwa watu wa vita. Wayebusi walikuwa wakali. Wayebusi walikuwa wanaogopwa. Daudi anasema hawa Wayebusi ni wakali sana, hatuwezi kuwapiga mpaka mtu apande mfereji. Wayebusi walikuwa wanaishi Yebusi. Yebusi palikuwa wapi? Yebusi kulikuwa kuna mahali kuna vilima vidogo vidogo katika mji wa Yebusi. Vimilima vile vidogo vidogo.